Muli moyo. Mwekhoyele mbunge wa Malava omwami Panyako wicha. Khembone bapanyako ano, Panyako, Panyako. Sasa tarehe 27 kuna kura iko hapa Malava, sababu ninyi watu wa Malava mlipoteza mbunge wenu rafiki wangu Malulu Injendi. Kura mnapiga tarehe ngapi? Mwezi gani? Muko tayari watu wa Shivakala? Muli tayari? Hupe kura. Mulapila nani? Mbunge wenu ni nani? Mbunge wenu ni nani? Chama chake ni kani? Chama chake ni gani? Alama yake ni gani? Alama yake ni gani? Ukisema chui mnainua hivi na kutoa ingwe ya matere. Sasa niwafunze kidogo salamu zetu za DAP. Tukisema harambee mnasema DAP. Sawa sawa. Tukisema DAP mnasema ingwe, na kutoa ingwe ya matere, mtoe makucha mpaka Faruk Kibet atoke arudi kwao. Sawa sawa. Harambee! Harambee! DAP! DAP! Panyako! Panyako! Muko tayari? Twende kazi. Tukomboe hii Kabras. Basi sisi tuko hapa kuomba watu wa Malava ya kwamba kura ya tarehe 27 sio kura ya kawaida. Kwanza ni kura imesababishwa na kifo cha mbunge wenu. Pili, kura hii ya tarehe 27 Novemba, vile mmetuona hapa, ni kura inaenda kwa kura ya kihistoria ya kuleta jamii ya Waluhya pamoja na kurejesha heshima ya Mluhya. Nataka kwa njia ya kipekee nishukuru seneta wa jimbo hili, Senator Boni Khalwale, the bull fighter, Ibulio Mutaha. Nishukuru Senator Cleo Malala, my brother, deputy party leader wa DCP. Nishukuru ndugu yetu Brayo. Nishukuru sana wakili Edgar Busiega, ako anakuja atakuwa na sisi. Nishukuru kijana wetu PK Salasi, ako njiani anakuja. Viongozi hawa wote wameweka kila kitu kando, waje tushikane, tusimame na ndugu yetu Seth Panyako, tukomboe Malava. Muko tayari tutembee pamoja? Muko tayari tukomboe hii Malava? Muko tayari turejeshe heshima ya Mluhya? Leo nasema hii sababu kile Bwana Ruto na yule ndugu yake mtu wake mkono anaitwa Faruk wametuonyesha ni madharau. Kutoka kampeni hii ianze, Mudavadi, Wetangula, Oparanya, they are the senior most leaders kutoka sehemu yetu. Hao ndio wanakaa na Bwana Ruto, lakini Ruto hawaamini. Haamini hata huyu Senator Khalwale aliyopata kura nyingi sana hapa hata kumliko yeye mwenyewe. Anaamini tu mtu mmoja, omwana omunande wali Faruk Kibet. Hata akituma pesa haamini Mudavadi akuje hapa na pesa ama Wetangula. Wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Lakini wawama mungo mwo omukeni kecha lundi niyo cha jikoni lundi akupangileke mungo mwo, sio ni kukosea heshima. Hiyo imeonyesha madharau kwa Bwana Mudavadi. Inamaanisha Mudavadi hatoshi, Wetangula hatoshi, Oparanya hatoshi. Na sisi tumesema hivi, Bwana Ruto, ukikuja hapa ukisema eti sisi hatuna akili, eti hatuna ajenda, imeonyesha wazi inaanza na wale viongozi wako kwa Kenya Kwanza. Wewe usipoamini Mudavadi aje asimamie kampeni ya kiti kimoja cha Malava, inamaanisha unasema oh, huyu Mudavadi hana akili ya kutosha kushinda kiti hiki. Ni kweli si kweli? Huyu Wetangula hana akili ya kutosha, Oparanya hana akili ya kutosha. Lazima mimi mwenyewe nikuje na Faruku wangu na pesa yangu ninunue hawa Waluhya wanipe kiti. Mukinunuliwa jamii ya Mulembe, mupee Ndakwa. Ndakwa akifika bungeni atakuwa anawakilisha nyinyi ama Faruk Kibet? Bosi wa Ndakwa atakuwa ni wewe mtu wa Shivakala ama ni mtu wa Sugoi? Si atakuwa anakuwa answerable kwa Sugoi? Na Ruto atakuwa anamwambia kama si pesa yangu Nilitoa nikanunua watu yako, wewe haungeenda bunge? Atamheshimu mbunge wenu kweli? Na sisi tumesema hayo madharau. Bwana Ruto, ulikuja hapa Malava ukasema hatuna akili. Jana nimekuona Ukambani kwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka, pia unaenda kutusi Wakamba ati hawana akili, alafu eti unatafuta Wamalwa, eti unatafuta Kalonzo, eti utununue vile umenunua Savula. Mimi nataka niambie Bwana Ruto, hata kama utanunua kila mtu hapa Uluyani, hauwezi nunua kijana ya Wamalwa, sawa sawa? Hata kama utanunua vyama vyote Western Kenya, you will never buy DAP Kenya, sawa sawa? Hata kama utanunua wabunge wote, yule mbunge anayekuja Malava anaitwa Panyako Seth Ambusini, hawezi nunua huyu jamaa, sawa sawa? Na leo nawaambia watu wa Malava, huyu Panyako tayari ameonyesha ujasiri. Alitafutwa achukue milioni 50 awachane na kiti aungane na Bwana Kasongo. Panyako akakataa hizo pesa, wakaongeza pesa zikafika milioni 100. Kule Banisa tulikuwa na mbunge mgombezi wa DCP alipewa 100 million na Ruto, akaingia State House akachukua pesa akawachia Ruto kiti. Ruto amedouble pesa kwa Panyako, imefika 100 million. Panyako amesema sitaki pesa yako, mimi nataka nitetee watu wangu. Huyu aliye hapa sio mtu wa kutunuliwa, ni kiongozi shupavu na tayari ashaonyesha kwa uongozi wake. Sio tu a national leader, he's an international leader. Amekuwa mtetezi wa wauguzi, nurses wote Kenya, na yeye hawezi akanunuliwa. And these are the kind of MPs, leaders we need in Kenya. Vile mnavyoumia hapa Kakamega ni sababu mna wabunge walienda bungeni wakanunuliwa, wakaambia Zakayo, we ongeza ushuru, akasema naongeza ushuru kwa mafuta. Wakasema yes sir, tunaongeza ushuru hata kwa transportation ya miwa. Wakasema nini? Yes sir. Tunaongeza fees, wakasema nini? Yes sir. Finance Bill 2023 wakapitisha. Bei ya maisha, gharama ya maisha ikapanda. Leo 2024 Finance Bill iliongeza ushuru, mkaumia vile mnavyoumia. Wakaleta mambo ya SHA, wakaleta mambo ya housing levy. Ni kwa sababu mna wabunge walionunuliwa kusema yes sir, 2024 Finance Bill ikapita. Lakini hapa Kakamega najua siku ile tutakuwa na huyu Panyako, anaweza nunuliwa kweli? Up to now kama amekataa pesa ya Ruto 50 million, ndio atakubali 100,000 wabunge wananunuliwa nayo kweli? So niko hapa kuwaomba watu wa Malava, mtupe shujaa huyu. Hapa kwenu Kakamega kuna hospitali ya St. Mary's Mumias, imekuwa inafanya kazi kwa miaka 100 tangu wakati wa mkoloni Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki hadi Uhuru Kenyatta. Kufika kwa mtu anaitwa Ruto akaleta mambo ya sha, she, shi, sho, shu. Hospitali yenu ikaanguka bwana. Miaka 100 Ruto ameangusha hospitali ya 100 years sababu ya sera zake mbovu. So we need a leader atakayeenda ambie Ruto no, SHA is not working, haifanyi na mimi nataka iondolewe. Yule anaweza sema hiyo ni nani? Yule anaweza sema hiyo ni nani? Mtamuunga mkono aende huko awatetee. So sitaki kusema mengi, nataka niambie ndugu yangu Musalia Mudavadi, ndugu yangu Weta, ndugu yangu Oparanya, wamekuja hapa wanaambia Waluhya ati haiwezekani, ati sio rais ashindwe kura hapa Afrika, ati president akikalia kwa kiti hawezi akaondolewa. Mudavadi alisema, hakusema? Leo nataka mjue hivi, kufika sasa marais 7 wamepelekwa nyumbani one term. Juzi tumekuwa Seychelles, rais wa Seychelles amepelekwa one. Kule Malawi Chakwera amepelekwa one. Malawi kutoka huko tukaingia upande wa Nigeria one, Liberia one, Hapa Kenya mnasemaje? Mnasemaje? Aende asiende? Zakayo na ushuru wake aende asiende? Kasongo na uongo wake aende asiende? Lakini Musalia na Weta wanasema ati mvumilie tu na Ruto na ushuru wake na Zakayo hadi 2032. Wao wanashiba, ninyi si mnaumia hapa? Wanasema mwenye shibe hamjui mwenye njaa, si ndio? Wao wameshiba, wanasema sisi tuendelee kuvumilia kuumia na ushuru wa Zakayo. Sisi tunasema kama hawa wamepangwa hadi 2032, sisi tunasema 2027 Zakayo Kasongo aende asiende? Hebu nione mikono mnasema aende. Na mimi nimeambia Mudavadi, mimi nilikuwa nimesimama urais 2013. My big brother Boni Khalwale, huyu ndiye alikuja na Soita Shitanda, wakasema kwa ajili ya umoja wa Waluhya, wewe you are younger, step down, support your brother. 2013, kwa heshima ya ndugu zangu wakubwa, huyu Khalwale, Soita Shitanda, mimi nili step down from Musalia Mudavadi, nikamuunga mkono, nikamchapia campaign kule Bungoma, Trans Nzoia, Wabukusu walimpa kura kuliko Vihiga. Sasa yeye amesema ati 2027 anataka awachie mwana Munande. Mumwambie Mudavadi, kama wewe na Weta mnaogopa huyu Goliathi anaitwa Ruto, huyu anaitwa Zakayo, mtoe jam. Mimi ndio nanena huyu mwanaume, sawa sawa. Veshi wakala, muli tayari? Muli tayari kuona neno Munande hino? Na mwenye Baluhya munyala mwarera president. Bamai munyala na wezo munyala. Munyala. Na mwe Wanande bongene. Na mwe Basebe bongene. 2027 kifunguo ni tarehe 27 mwezi huu. Heshima hiyo ikirudi, sababu niko naleta next week Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mtamkaribisha? Niko naleta hapa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mtamkaribisha? Naleta hapa Bi Martha Karua, mtamkaribisha? Tuko mtihani mkubwa hapa Western ni Malava. Mtihani wa pili ni kule Mbeere Mlima Kenya. Mtihani wa tatu ni Magarini kule Pwani. Sasa wote wanaangalia kwa coalition yetu, ni nani atabeba bendera 2027. Mtihani ni huu kujua ni nani ana uwezo wa kumshinda Kasongo. Ninyi mkijitokeza, mupitishe Panyako, mwangushe Ndakwa. Lisina lyewe ali Ndakwa, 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 Ndakwa kaleta. Mkiangusha Ndakwa, mtakuwa mmeangusha Zakayo. Na mtaonyesha wenzangu ambao tunapishana nao ya kwamba Waluhya wako tayari kutoa the sixth president of the Republic of Kenya. Muli tayari vandu vefwe? Mulema nende Panyako? Mulema nende nafwe? Wacha sasa nilete mwenyewe ajitetee, awaombe kura. Na kabla hajakuja, niko na msichana Gen Z hapa. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Niko na msichana Gen Z ametoka kule Bungoma. Amesema anakuja kuombea Seth Panyako kura. Yeye ndio anaenda kwa women rep wa Bungoma kwa chama chetu cha DAP Kenya. Mumeona vile ni kasupu? Ma-Gen Z mnataka namba? Hebu chukua kalamu haraka haraka. Okay, kaa tayari. Namba ni 07 23 56.
Vandu va Malava, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muli moyo. Ese masina bali Mwangale Agneta Nafuna. Esese ni Sola Timanga, Women Rep Bungoma County, kutikiti ya DAP-K. Esese nga youth leader wa DAP. Nakhaloma indi iko sawa sana sisi kama vijana Gen Z kukuja kusupport Seth Panyako, si ni hivyo? Sisi watu wa DAP-K kama vijana tumesema tunasimama solid na Panyako. Nyinyi wa huku mnasema aje? Mnasimama na Panyako? Wangapi wanasimama na Panyako? Nione kwa mkono. Na mimi niko na mambo mbili peke yake nataka kuongea. Wazazi wetu wako hapa, si mko? Wamai befwe bali ano? Papa befwe bali ano? Efwefwe sisi chama ya vijana imeamua kutuweka mstari wa mbele ili pia sisi tuende tutafute kazi na tukuje tuwasaidie nyinyi, si ndivyo? Hakuna vile nyinyi mmetupeleka Shule, tumesoma, mmelipa school fees, alafu tuna graduate tunakuja kukaa nyumbani. Si ni vibaya sana? Sasa mimi nataka kushukuru party leader Bwana Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Nataka kushukuru Mheshimiwa Boni Khalwale. Nataka kushukuru Bwana Seth Panyako. Nataka kushukuru Bwana Cleo. Nataka kushukuru Bwana Brian kwa kukubali kutembea na vijana wa Western. Si ndivyo? Vijana mpo? Vijana mpo? Mmekubali this time round tuende tuongelee kwa bunge? Tukienda maandamano tunapigwa risasi, si ndivyo? Sasa saa hii tunataka tuandamane kwa bunge, tunapeleka bills kwa bunge, tukisema tunataka one term, si tutaifanya ikue? Vijana one term, vijana one term. Na mimi najua kwa uongozi ambayo chama yangu imenipea, najua nitakuwa na mkutano na vijana. DAP ndio chama ambayo imekubali vijana wakuwe mbele, na najua Bwana Eugene yeye anapenda kukuza vijana, si ndivyo? Peter Salasya si amekuwa hapa, si amekuzwa na Bwana Eugene? Nyinyi pia ambao mko hapo mnaweza kuzwa na mko na uwezo. Mtu asikwambia una uwezo, siko na uwezo. Na mimi nataka kushukuru wazazi wetu, nataka kushukuru watu wa Shivakali watoto, si ndivyo? Kuita Malakupile Bwana Seth Panyako, yeye ndiye atatutetea. Harambee! Harambee! Asante sana.
Khatosi anaweza khatosi. Khatosi anaweza khatosi. Mmeshika namba vijana? Shauri yenu. Karibu sana.
Itamurarua. Nikienda mpaka Shiwanga wamesema itamurarua. Kienda za miti wanasema itamurarua. Kienda Kabarasi sauti itamurarua. Kienda Kabarasi yewezi.
Ya haya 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 haya, mnajua hiyo sauti ilikuwa ya nani? Mnajua ilikuwa ya nani? Iko kamuti kengine hapa Kenya kalisema nitampeleka huyu jamaa haya nyumbani bila kujua. Mnajua ako kamutu? Baba alifika Bondo bila kujua ama alikuwa anajua? Kwa hivyo tuna haki kusema ule mtu alisema atapeleka baba Bondo bila kujua, ni yeye alimuua. Tutakuwa tunasema makosa? Mtu akisema atakupeleka bila kujua, si anasema atakupeleka kama umekufa? Iko kamutu hapa Kenya kamesema yule mtu wa sufuria kwa kichwa ndiye alikuwa anasumbua mimi. Sasa amekufa, sasa hakuna mtu wa kusumbua mimi. Mtu akisema hivyo, si anasherekea? Si anasherekea kifo ya mtu? Tukisema huyo mtu alisema haya maneno ndiye aliua baba, tutakuwa tumekosea. Mtu kama huyo anaweza kuletea kiongozi hapa? Omundu kuli omwana anyala khuchekulira omwami? Mundu walobanga mukhono anyala khuchekulira omwami? Mundu womukhongo mabanga makhono anyala khufwarira omwana womukasa? Bana befu mulembe, mulembe hani nimanyeni mutonyile ita. Pole sana mwikhalano luno luono ita. Lakini nataka kushukuru ndugu yangu Lishenga daktari. Huyu daktari amenishika mkono, anatembea na mimi kabisa, si nimshukuru? Si anafanya vyema? Nataka kushukuru mapesa ka CDF ni yenu nyinyi wananchi, si ndio? Nakenya kumureba marefu abana abakoko muli ano mulikho mwebulakho abana wakati wa Uhuru Kenyatta. Lwanyolanga omusiko lwatsanga muhospitali siwafumulanga omwana ori pap ne Linda Mama irunga, Linda Mama ishiriwo, Linda Mama ishiriwo. Nani ametoa Linda Mama? Ni Kasongo. Nani ametoa Linda Mama? Yeye kama ametoa Linda Mama, anaua mtu wa chini ama anasaidia mtu wa chini? Anaua bodaboda ama anajenga bodaboda? Anaua mama mboga ama anajenga mama mboga? Sasa mundu kuli mwene akuje kula mbunge. Wanataka huyu mtu wa kupika nywele pasi ndiye akienda bunge wakisema Linda Mama iende, anasema yes.
Wangapi wanasema niende bunge nipiganie Linda Mama irudi? Ni wangapi wanasema? Mmenipea kazi ya pili ndio hiyo. Ya kwanza si ni kujenga shule, ya pili kupigania Linda Mama. Nataka niulize swali ya tatu. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Kenya, naongea Kiswahili kwa sababu kuna wale wa kupeperusha wako hapa, si ndio? Mkapara murina olukapara zaida. Esese nakazo olukapara hadi swala kazo vile ibwene ita. Ni bero mwana mutobo ukilikiti yange lukulumbakali mwenya ita. Lakini shisala kino kulakabanga ubwami we Malava ita. Swali ya tatu. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Kenya, wewe ukiwa na mtoto high school, mtoto akiwa mgonjwa huko, Karakacha wacha kelele pale watu wasikie hii maneno. Mtoto akiwa mgonjwa shuleni, shule ya upili, si wewe mzazi ulikuwa unapata ripoti kutoka kwa mwalimu kwa simu ati mtoto amepelekwa hospitali na ni NHIF imelipa? Hiyo maneno iko ama imeondolewa? Ni nani alitoa Edu Afya? Ni nani alitoa Edu Afya? Akitoa Edu Afya anasaidia wewe mama wa chini ama anakuua? Alahonya mama mboga nombalera mama mboga. Alahonya maskini nombale wa maskini. Mtu kama huyu anaweza kuchaguliwa yeye mbunge? Ndiye anataka mbunge ambaye akiwa katika bunge anasema Edu Afya ikwende na anasema iende. Yes sir. Sikalika leo. Ya mwisho, huyo maneno yenye Kasongo ametufanyia. Mumene mruanzira January. School fees imeongezeka. Mumejua capitation Uhuru Kenyatta aliwacha serikali ikilipia wananchi 22,000 kama school fees kwa high school. Kasongo amepunguza, ameweka 12,000. Kwa hivyo mzazi kuanzia January school fees imeongezwa na 10,000. Alahonya mundu wasi na alera mundu wasi. Mlenyanga zeshe bunge kupanda makubwa kena. Niona wale wanasema anataka nini nipiganie hiyo maneno. Nipiganie hiyo maneno, nipiganie hiyo maneno. Mimi nafikiri Kasongo mahali yako anaona, si anaona? Tukadanganya nyinyi. Ati oh, tutatangaza NHIF ikuwe mzuri. Mtu akiwa hana maskini ataenda hospitali bure. Wengine watalipa 300, mlipa 300. Mpaka ulipe 700 na ulipe mwaka mzima ni ndio hospitali. Ukifika ile hospitali iko dawa. Hey, bana bebi. Manyeni mchonyere, sio kupeleka mambo mengi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kono homuri Kasongo tawe. Kasongo! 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 UDA! Notie Malava. Notie Malava hospitali yetu. Headquarters ya Kabras haina hata blanketi kwa hospitali. Imetoka level 4 imekuja level 3. Health center nyilokubene na MTC. Health center siwezane MTC ta. MTC yanziranga level 4 a district hospital ni tena Ikulu. Kasongo alikuja hapa juzi. Anasema anafungua MTC. Akatoa watoto Sikalakala, akawafalisha uniform za MTC, akafungua MTC, alipotoka akatoka nao akaenda nao. MTC inafanya kazi. Haina hata watchman. Huyo mtu ni muongo si muongo? Muongo si muongo? Na ndio unaona anaita walio wajinga. Kwa sababu vitu za kijinga ambazo anafanya na sisi tunakubaliana na yeye, tunampigia makofi. Lakini nafurahi siku ya Mungu kwenda huko. Simwache aita umadoba. Abana zabali betsule. Mubera maliko. Shimwache ako eta abana zabali betsule ita. Paka waze mseta waanze kurewe ni bantu bano ba Kabarasi bambire. Alo, omye uno. Subita Malava ambaye Malava ndio yetu kutazi ya Kabarasi. Na nikisema Kabarasi ni kila mtu anaishi hapa, si ndio? Hata kama umenunua shamba wewe ni Mkabarasi. Yetu kotasi yetu ni Malava. Malava haina choo ama iko? Malava haina maji ama iko? Malava haina soko ama iko? Malava haina barabara ama iko? Hospitali shamba yake imegawanywa na polisi. Polisi ya Malava inakaa kama sijui inakaa kama nini, hata usilinganisha chochote. Alafu ule mtu anatakana kuhakikisha hiyo hospitali ya Malava imekuwa level 5 ambaye inaitwa leader of minority rule kupasi nywele na kupaka hapa ikuwe white. Alikuwa wapi pesa ya kupandisha hospitali yetu ikuwe level 5 ikirudi level 3? Alikuwa wapi? Mwenye anze kupanda ndo mtu bali kanda pango maana uno. Alomba hospitali Malava. Oparanya aliwacha anachenga barabara ya kutoka Butali kwenda Malava.
Mwana kuno kwawa. Sasa huyu jamaa anaitwa Governor Kanda Bongoman, ati maendeleo anatuletea hapa atinokhurera omundu wokhupasa eliso. Mulema kenako. Hiyo ndio maendeleo mnataka? Nzia kupana makhuwa kenako. Ndola khubira sunga bari mulambakhe ikura wa. Ndola khubira mulambakhe ikura wa. Wa mulambakhe kwira nyuma yo. Munasya wa. Senibera zo mwana womutaka. Papa wanje akusianga makewe bye. Sindina mang'ondo tawe. Lakini chisacharire kibere mukulu ya shilingi mmetoka mutsindeche ikulu yiria wanamwaga pesa. Niwaambie mahali pesa yenu ya Linda Mama imeenda. Ndio hii wanaletea nyinyi. Na ndio mmeambiwa mkule mkijua ni pesa ya yenu. Ya mwisho. Mimi nataka kuambia wewe Faruk. Faruk bwana, hii Malava sio extension ya Turbo. Hii Malava iko na wenyewe, si ndio? Si mimi ni mwanaume kamili. Mimi nimesikia rais alikuja hapa siku ile kudanganya sisi na MTC, ata ametoa milioni 100 kwa CDF ameweka MTC. Hiyo ni uongo. MTC ilijengwa, hiyo ilijengwa na mheshimiwa marehemu Malulu Injendi. Hiyo milioni 100 Faruku mmechukua kutoka CDF ya Malava mkiwa na Kasongo. Nataka niwaambie wewe Faruku, mimi nitakuweka ndani siku ya pili tu nikishakula pipe. Urudisha pesa ya watu wa Malava ama nifanye nini? Nikuweke ndani. Ningapo anasema niweke Faruku ndani. Niweke Faruku ndani. Mimi nakwambia Faruku, kama unafikiri walio wajazaa, mimi nitakuweka ndani. Hiyo milioni 100 ambao umechukua ya CDF ya Malava, unatembea na hapo ikawa ukitembea usiku kama mwizi, kama mchawi. Sisi tuko na wachawi wa kutosha huku kwetu. Enda uroge kwenu usiku. Noko. Noko. Aenda aroge kwao, si ndio? Na kuanzia leo mkisikia anatembea usiku, tandike yeye. Kama mtu anagusa wewe, ita mimi. Mnaona mlebwe? Nimule khabera abantu na khubira zolu simu itafika hapa na church nifukuze bila nguo vile Cleophas Malala amesema amkie wapi Chepsaita. Sikarikario. Ajeshe chenyita. Ajeshe chenyita. Wa mlamba kura. Mlamba kura. Hii kura ni ya kurudisha heshima kwa Mluya. Heshima kwa nani? Heshima kwa nani? Nione wale wanasema heshima kwa Mluya, heshima kwa mtu wa mkoa wa Magharibi. Haya, mara ya mwisho mlambakhe kura. Ndio kwa sungaro lijeno mwana wa mutaka. Mulekuro mwana wa mukuru wa maka. Oh, bana befu khonyese sikaze nanyu ni Nyasaye. Sendi na mang'ondo tawe. Lakini wakija muweko bei juu, pesa ni yenu bwana. Khesi mwakhomia khandi bamwemia. Ninzi zano na mwamia nibeza bamwe 500. Isiku ine Nyasaye ni akhonyere na atolo khabuna na mwa 200 nibeza 1000. Kwa sababu pesa ni yenu. Na hii yangu ni ya kutafuta tafuta na marafiki yangu kidogo kidogo, si ndio? Basi muhimiro mulambakhe kura ni marana bengosile kweli. Bengosile kweli. Asante ko. Wapi?